Mimi mkinichokoza mimi nitatoka hapo niende Jerusalem nikakae huko, niwaachie hiyo. Hata wewe mwenye
Zile ziko huko.
kuwatuma, chezeni na vilabu na ile mlisema hawajalipa kiwanja. Mimi sijakataa kulipa kiwanja ya mtu. Nitapelekaje gari zuri nikose kulipa? Lakini kesi iko kotini, alafu tena nini niko na barua nilipewa na government. Sijui government yenyu ni aina gani. Government iliniuzia shamba. Government imenipatia barua ikasema wewe unafanya deliverance kanisa kwa sababu pesa ni kidogo usilipe. Sasa si uniandikie ingine uniambie sasa kutoka leo waiver imeisha. That's okay. Lakini kuniamkia tu kama mlevi uniamkie. Na nyinyi watoto wadogo, nyinyi watoto. Wao ni watoto tu. Si hakuna mtu mimi naogopa hapo. Mmezaliwa nikiwa tu niko. Respect God. Mimi usiniheshimu. Mimi wachana na mimi. Lakini respect God. Wewe mama uko na watoto. Wewe.
Naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process because it's a very hefty bill.
Tushike mtu mmoja achukuliwe hatua.
It's almost 10 point, yeah, so it's about 10 million shillings.
10 million.
Nimekuona hapo. I swear before God. Mtajua tu. Angalia ile ilipita. Angalia wale wote walikuwa wananishika, wanajifanya, wanaonesha kwa magazeti. Angalia uone ni wangapi wako.
Nimewaambia mara milioni 1, hii si kanisa. Kanisa ni zile ziko huko. Hii ni ya kijeshi. Hii ni ministry ya kijeshi inayodili na vitu ambazo ziko more deeper, zile ambazo wahubiri wa kawaida hawezi wakazipata.
Ile deni ambayo wana owe Nairobi County 100 is 10 million ambayo wanafaa walipe. So tutakuja hapa kama kawaida, kwa sababu Apostle mwenyewe alisema, niliona video anasema takataka ya 10 million. Mimi ndio
Mwanzo wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu. Hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu.
nimesimamia takataka, ndio maana nimeikujia inisaidie tuweze tukaenda tukafuel gari zetu tuweze kuwapata takataka Nairobi yote, hata hii takataka yake ya hoteli pia tuweze kuichukua. Lengo letu si kuja kufungia neno. Lengo letu ni kwamba neno liendelee, na Apostle Ng'ang'a ni rafiki yetu, tuweze kuwa na amani na tuishi kwa amani na tuendelee kuishi kwa amani na umoja na upendo katika jiji letu. So ujumbe mfikie Apostle kwamba ujumbe yake ilitufikia na yetu pia leo imfikie. Wednesday tutakuja tukunywe na yeye chai vile alisema, alafu atupatie deni letu la county. Asanteni sana.